Yo, what's up my people? Karibu tena kwenye YouTube ya kwetu ya Trendy Reports kupata updates na mambo ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ni story yake IshowSpeed, tour ya kwake ambayo anaifanya Afrika, na hii tour imezua reactions tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Ukija Kenya imeleta war ambayo haitaweza kuisha kwa content creators wa Kenya ama kwa creators wa Kenya. So guys, issue imekuwa online ama hii video imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ama hii story ukiingia kwenye TikTok ama kwenye Instagram, kila mtu anazungumzia IshowSpeed, tour ya kwake ambayo anaifanya na watu wengi, ama story ambayo inatrend sana ni IshowSpeed kutembelea Kenya. So Kenyan content creators wamezua reactions kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Vinde na creators wengine wengi kuweza kufanya mambo ambayo pia watu wengi wameonekana kuipinga sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukiingia kwenye comment section Wakenya wamekuwa wanawarushia matusi ama wanawaambia maneno ambayo haifai, kwa sababu ukiangalia Vinde ameweza kutoa list ya creators na pia ameongeza wasanii kwenye ile list, watu ambao wataweza kumeet ama wataweza kuwa accompanied na IshowSpeed akija Kenya katika ile tour ya kwake. So kitu ambacho kimeleta tashishi ama kimeleta reactions kwenye mtandao ni kwamba IshowSpeed ni creator ambaye ni mkubwa sana worldwide na akona numbers ambazo ni crazy sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi wanashangaa sana mbona creators wa Kenya wanapanga watu ambao IshowSpeed ata meet nao, and huyu jamaa ako na team na ni creator mkubwa sana, alipanga tour ya kwake, na before wapange hivyo IshowSpeed alijua watu ambao atakuja kumeet nao Kenya na anajua exactly ni nini kinamleta Kenya. So content creators wa Kenya, kitu ambacho kimeleta utofauti ama kimeweza kufanya wasielewane ni kwamba kuna creators ambao wanapanga mambo ambayo IshowSpeed atakuja kufanya Kenya, na pia wanapanga places ambazo IshowSpeed ataweza kutembelea, ilhali huyu jamaa ako na timu ya kwake, na the main reason ambayo imemfanya aweze kukuja Kenya ni kwamba anakuja kumeet na mafans wa kwake na sio kwamba anakuja kumeet na creators wa kwake. Ukiangalia Vinde pia aliweza kutoa list ya kwake kusema kwamba kuna wasanii kadhaa, ameweka Khaligraph Jones, ameweka content creators kwamba ni watu ambao wataweza kumeet IshowSpeed. Kuna watu ambao pia wanasema places ambazo IshowSpeed ataweza kutembelea. Kuna places ambazo wanasema IshowSpeed hataweza kutembelea, and of course pia watu wamepanga mambo kadhaa ama wanapanga huu jamaa places ambazo ataweza kutembelea ama watu ambao ataweza kumeet na wao. And of course pia Terrace Creatives amesema kwamba anataka masterclass ya content creators wa Kenya na IshowSpeed ili aweze kuweza kuwaambia ama waweze kukaa chini waongee venye content creators wa Kenya pia wataweza kupata numbers ambazo ni kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiangalia pia watu wengine pia wamempinga Terrace Creatives kwa sababu hiyo idea kwake iko sawa, but IshowSpeed hakuja Kenya mainly ku meet content creators ama creators. Anakuja Kenya kumeet na mafans wa kwake na pia atembelee places tofauti tofauti. Watu wengi wameona show ama tour ya kwake South Africa, places ambazo aliweza kutembelea, na pia watu wengi ukiangalia kwenye mtandao wanamfuatilia sana IshowSpeed na wanafuatilia places ambazo amekuwa akitembelea, lakini kukija Kenya content creators sasa imekuwa ni vita, kwa sababu kila mtu anapanga places ama anapanga watu ambao IshowSpeed ataweza kumeet nao akija Kenya. So kuna wale creators ambao wanapinga creators wenzao kuhusiana na ile list ama mambo ambayo wanayapanga kusema kwamba IshowSpeed ataweza kutembea place fulani, IshowSpeed asiweze kutembelea slums, IshowSpeed asiweze kutembelea streets ama nini nini. So inafanya creators hawaelewani kwa sababu ukiangalia kila mtu anapanga IshowSpeed place ambayo ataweza kutembelea, na IshowSpeed mwenyewe ni jina kubwa na ni creator mkubwa, and of course ako na timu ya kwake na anajua places ambazo ataweza kutembelea. So hii issue imeleta vita kwa Kenyan creators, na ukiangalia kwenye mtandao ya kijamii kwa sasa Kenyan creators wanajibu ama wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, hawaelewani kabisa. Ukiangalia hawana umoja kabisa, kwa sababu kila mtu anaongea maoni ama kila mtu ako na maoni ya kwake ambayo ni different na msee mwingine. So hii imefanya creators wa Kenya hawaelewani kabisa ama hawako pamoja, kwa sababu kila mtu anasema hili, kila mtu anasema hili kuhusiana na tour ya IshowSpeed. So guys, hii issue imetrend sana kwenye mtandao. Ukiangalia pia radio presenters ama watu wengi pia wametoa maoni ya kwao tofauti tofauti, wakisema kwamba IshowSpeed anakuja Kenya kumeet mafans wa kwake. IshowSpeed hakuji Kenya kumeet na Kenyan content creators. So Kenyan content creators waache hii issue ama mambo ya kuleta online war ama hii vita ambayo iko TikTok na Instagram kutengeneza videos. Sasa ukiangalia Kenyan creators wamekosana. Ukiingia kwenye mtandao ya kijamii kila mtu anafanya video kwake ama kila mtu anafanya video akiongea mambo tofauti tofauti na wanarushiana matusi kwenye mtandao, kwa sababu kila mtu anampanga IshowSpeed places zenye ataweza kutembelea, places zenye ataweza kufika, ama watu ambao IshowSpeed ataweza kumeet nao na watu ambao pia IshowSpeed hataweza kumeet nao kwenye Kenyan tour ya kwake. So hii issue imezua reaction sana kwenye mtandao ya kijamii na kila mtu ama mafans pia wamekuwa na maoni yako. Ukiingia kwenye comment section wanasema kwamba Kenyan creators wanajiaibisha kwa sababu wanajibizana kwenye mitandao ya kijamii ama kila mtu ana maoni ya kwake. Ukiangalia ni aibu kubwa kwa sababu inafaa Kenyan creators wakuwe kitu kimoja, and of course pia IshowSpeed anaweza wasupport ama anaweza fanya kitu ambacho ni crazy sana ili pia Kenyan creators waweze kuinuka, lakini kila mtu ana maoni ya kwake tofauti, na ukiangalia kila mtu ako njia kwake, lakini the main reason why IshowSpeed anakuja Kenya ni kumeet na mafans wa kwake na sio kumeet na Kenyan content creators. Na and of course mimi ni wako Trendy Reports, na kama huja subscribe kwenye YouTube ya kwetu, na kukumbusha tu uweze kusubscribe ili usikose update na mambo ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii pia. Alafu usisahau kuniachia maoni ya kwako, tupatane kwenye comment section uniambie kuhusiana na hii story ya IshowSpeed kukuja Kenya. Of course imezua reactions kwenye mitandao ya kijamii. Nawashukuru sana kuweza kuitazama video kwetu, tupatane kwenye video nyingine.